Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sisi hatubabaiki. Unayeweza ukawa unababaika labda ni wewe, wewe ndio unayebabaika. Sisi haka kitubabaishe nini ambacho hatujawahi kukiona? Vinakubabaisha wewe unayeviona ukubwani. Sisi tumeviona toka kitambo hicho.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena kwa mara nyingine, karibu jisikie uko nyumbani. Tuko na Story Mob, lakini story ambayo imenileta hapa sasa ni kuhusiana na mama yake mzazi na Diamond Platnumz pamoja na mke mwenzie. Ndugu yangu, wakati ambao sisi bado tunaendelea kujikinga na corona, tunaendelea kulilia ndugu zetu ambao wameendelea kupoteza maisha kwa corona, kuna watu wana raha tena hadi wanapata muda wa kuweza kuchambana mtandaoni, kurushiana madongo. Sasa kilichotokea kwa Mama Dangote na mke mwenzie, wako wanachambana kweli kweli. Yaani mpaka unaweza kushangaa ukajiuliza, hawa wako dunia ngapi? Mbona iko hivi? Lakini mwisho siku yote ni sehemu ya maisha yao na wameamua kujifurahisha kwa upande huo. Nikasema si mbaya, nije nikujuze kile ambacho kinaendelea huko Instagram. Unaambiwa kimenuka, kimenuka kweli kweli. Sasa kama ambavyo unafahamu, mama yake Diamond Platnumz ni mke wa mtu kwa sasa, ni mke wa Uncle Shamte. Tunafahamu wana takriban kama miaka miwili toka walipofunga ndoa. Lakini Uncle Shamte bwana, kuna mwanamke ambaye alizaa naye kama unamkumbuka, anaitwa Sharifa sijui. Yule dada alizaa na Uncle Shamte, na kipindi alivyokuwaga mjamzito nakumbuka stories zilikuwa nyingi sana. Mama Dangote akawa anampiga madongo, yule dada naye pia akawa anampiga madongo Mama Dangote, anasema Mama Dangote hapendi ukweni, anajipendekeza. Mwisho siku bato yao ilikuwa kubwa sana, lakini haikufahamika iliishia wapi. Hatimaye mawifi wakaingilia, kama unakumbuka. Stories zilikuwa nyingi sana, walichambana kiasi ikafikia wakati mpaka wakapelekana katika vyombo vya sheria, polisi huko, mara wakaanza kuombana msamaha katika mitandao, tena wakaamriwa na polisi kuomba msamaha katika mitandao. Mwisho siku tukajua ile bato imeisha. Lakini sasa yule mke mwenzie na Mama Dangote ameinuka huko alikokuwa na kuanza kumtupia madongo Mama Dangote, na mwisho siku kama unavyojua mama ni mtandale, uvumilivu hawezi kuwa nao. Amekuwa akimcheka naye amekuwa akimtupia madongo pia. Na hii bato mimi sijui tu itaisha lini, lakini mwisho siku wanasema kwamba share vyote ila usishare mume bwana. Mume anauma. Yule mke mwenzie na Mama Dangote katika Instagram page yake anatumia @ifa_h1. Aliposti video fulani hivi ikimuonyesha Mama Ima. I mean, mtakuwa mnamfahamu Mama Ima ni yule wa kuvanga, yule amepitia kule kwenye original comedy. Waga na vituko vyake sana. Alafu akaandika hivi, limbukiani pato kwake geni. Ile video wa kuvanga alikuwa akizungumza akisema kwamba utatusumbua nini, mtu mwenyewe umevipatia ukubwani, sisi tunavyotoka utotoni, wewe umevipatia ukubwani. Ndio maana akaandika kwamba limbukiani pato kwake geni, kwamba Mama Dangote hizo pesa ambazo anaringia magari sijui nini amevipatia ukubwani. Katika udogo wake hakuwa na pesa kiasi hicho. Kwa hiyo huyu mama yake na Shasha anasema kwamba yeye kwao pesa zilikuwepo toka wadogo, muda mrefu amekuwa na pesa. Kwa hiyo Mama Dangote mtu ambaye amevipatia ukubwani asiwasumbue sana. Hakuishia hapo, akaenda akaposti nyingine, alikuwa ni Mzee Yusuf anaimba taarabu, hicho kivideo kingine, alafu akasema kwamba jipange upya bibie, ndio mimi Mama Shasha Boy, raha ya kuchambana uso kwa uso, mjusi mweusi na simtumi mtu kukuchamba na kuchamba mwenyewe kukuonyesha sikuogopi. Akasema kwamba kobe mzee, kwamba Mama Dangote ni kobe mzee. Akasema kwamba jipange upya bibie, mimi ndio Mama Shasha Boy, raha ya kuchambana tuchambane uso kwa uso, mjusi mweusi wewe mwenzetu, na simtumi mtu kukuchamba na kuchamba mwenyewe kukuonyesha sikuogopi. Watu wakasema kwamba hivi Instagram ndo uso kwa uso? Si uso kwa uso tungeona umetoka hapo ulipo ukamfuata pale kwake Madale mkaenda mkachambana, hapo ndo tungesema uso kwa uso. Lakini Instagram wengine wakasema no, unajua hata katika mtandao kumface mtu kamchamba, wengine waga wanatumiaga fake page. Okay, wacha tuendelee, moto utakuwaje? Akaja tena akaposti nyingine, alikuwa ni Isha anaimba taarabu, akasema kwamba hapa raha tu, kelo kwako mkomavu, ulinijua mie ni koro, nitakuogopa. Mie ndio binti Tambaza OG, siogopi dudu wala mende, mnaonijua vizuri naomba radhi kwa hili, mie ni mtu mzuri sana tu, amenichokoza. Mtu mmoja akamuuliza hivi, mkwe wangu nani aliyokuchokoza? Akajibu kwamba mwanga mmoja hivi aliokomaa kama mjusi wa miembeni mkwe. Mwingine akasema kwamba ha, mbona maneno ni mazito? Yeye akasema kwamba wacha nimkomeshe vichambo mpaka vikome. Mwingine akacomment akasema hivi, huyu bibi aliyekomaa ana nini hasa? Anatafuta kiki kwa watoto wadogo, mpe dozi yake kutwa mara tatu. Watu waka kama vile wanamuunga mkono sasa ile kushupalia kilichotokea. Mwisho siku wamechambana kiukweli, wamerushiana maneno makali kweli kweli, na kuambia anachamba anachamba. Kwa mfano tukianza kama hapo wanavyomwambia kwamba yeye Mama Dangote ni limbukeni, amevikutia ukubwani. Tunafahamu kwamba Mama Dangote katika background yake huko way back hakuwa mtu ambaye ana maisha haya alionayo sasa hivi, kusema kwamba ana mijengo, ana magari, anaweza sasa hivi Mama Dangote akaenda kula anapotaka, akavaa anachotaka, yani akafanya chochote kile, kwa sababu tayari amekuwa na uhuru huo. Lakini pia kinachomata kitu kikubwa ni pesa. Tunafahamu mama mtu ambaye amemfanya maisha haya ni kijana wake Diamond Platnumz, na kama ambavyo unafahamu sasa hivi tunapomzungumzia Dangote ni habari nyingine. Chibu amekuwa na pesa, Chibu amekuwa na mtonyo, Chibu amekuwa na pesa ambayo mama yake akisema leo nataka kusafiri kwenda Dubai kesho, ana uwezo wa kuondoka kweli kweli, tofauti na miaka ya nyuma. Hata hizo Dubai alikuwa anaziona kwenye television, kama unakumbuka walikotoka kule Tandale. Mama amewahi kuelezea historia yake, anasema alikuwa hana maisha magumu sana, lakini haya maisha alionayo sasa hivi ni maisha ambayo alikuwa anayaota, si ndio? Na hata Diamond Platnumz mwenyewe amewahi kusema kwamba alikotoka na sasa alipo anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa sasa hivi ana uwezo kufanya kitu ambacho ana uwezo nacho kilichopo ndani ya uwezo wake, kwa sababu ana pesa na nini hivyo. Kwa hiyo anaposema kwamba wao wamekuwa navyo, lakini Mama Dangote amevikutia ukubwani. Inavyosemekana kwa huo ambavyo anajinadi, anasema huo ukoo wa Tambaza ni ukoo wenye pesa sana, baba yao alikuwa ni tajiri, wana mahela, kwa hiyo Mama Dangote hawezi kulingana nao ki background. Ingawa kwa sasa anawazidi maisha, ndio maana anasema kwamba limbukeni akipata kipato kwake huwa kigeni. Lakini pia wamekuwa wakichambana sana. Nakumbuka mwaka jana baada ya huyu mwanamke kuwa mjamzito, hata Mange Kimambi kama unakumbuka ndo alifanya tukamfahamu huyu dada. Mange alikuwa akimchamba Mama Dangote, anasema kwamba umewaonea sana wakamwana zako, hatimaye umepata kiboko yako, mke mwenzio ambaye ana ujauzito wa mume wako. Stories zilikuwa nyingi sana Mama Dangote na mume wake, tukaambiwa kwamba wametofautiana kwa ajili ya huyo mwanamke baada ya kubeba ujauzito, lakini kama ambavyo unajua pesa ni pesa tu. Uncle Shamte tena aache pesa aende kufanya nini? Walielewana, maisha mengine akaendelea. Walivyoelewana, Uncle Shamte akasema kwamba hana mwanamke ambaye amempa ujauzito na yule mwanamke amjui, lakini mwisho wa siku dada zake Uncle Shamte wakawa wanamtambua yule mwanamke na wanasema yule mtoto aliyezaliwa ni mtoto wao. Unaona, kwa sababu hata katika ubini wa ule mtoto akapatikana Shamte. Ufi zake Mama Dangote wako Morogoro, wengine wako Dar. Tunafahamu kwamba mume wake ni Mrugulu, mtu wa Morogoro. Kwa mwisho siku wale wifi wakawa wanamuunga mkono yule mwanamke ambaye amezaa na kaka yao kuliko kumuunga mkono Mama Dangote. Sijui wanasema alikuwa anawapa pesa, wacha na wenyewe waanze kumchamba Mama Dangote. Nakumbuka siku moja kuna mmoja alikuja akaandika mgazeti, Mama Dangote aliposti wanawake fulani hivi akasema ni dada zake Shamte. Dada zake Shamte wale real kabisa wa damu, akasema kwamba tena tunaomba utukome, ukome kabisa kutuletea watu ambao sio kwenye ukoo wetu, hatuwajui, hatuwatambui, unajipendekeza, hatukupendi, hatukuhitaji. Wao wakaanza kuchambana. Mama Dangote akawa anakuambia, anaposti tu picha anasema ndo mimi mke wa Shamte, niko na wifi zangu. Tukasema kwamba he, kwa lazimisha kupenda ukweni, mbona mambo yamekuwa hivi? Mwisho siku alichambana na wale wifi zake, lakini tukaoja kuona wifi mmoja alikuja kuomba radhi kupitia Instagram page yake kwamba wifi, naomba unisamehe, kuanzia leo sitokuchamba tena, mimi na wewe hivi na hivyo, kawa wameombana radhi. Lakini tukaambiwa kwamba kilichopo nyuma ya pazia ni kwamba Mama Dangote alivyotukanwa sana alimpeleka yule mwanamke polisi na akaamriwa kwamba aweze kuomba radhi katika mitandao ile ile aliyotumia kumtukana Mama Dangote. Waliombana radhi, maisha mengine yakaendelea, na kila mmoja akasema yes, hivyo ndivyo unavyotakiwa. Unajua hata kama mkimkataa tayari kaka yenu aishampenda na anaishi naye nyumbani. Sasa nyinyi hata kama mkikataa, walishafunga ndoa, wale ni mke na mume. Kwa yamba ulikuwa hujui, sio kwa watu wao Uncle Shamte analelewa nini nini, yule ni mume wake halali, walifunga ndoa kabisa, yani inatambulika kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo zile stories za kusema kwamba oh hatukutaki ukweni nini na nini hazitosaidia, kwa sababu mwisho siku ataendelea kubakia kuwa Mrs. Shamte. Kwa hiyo wakaelewana na wifi zake, wakawa wanapostiana. Upande wa pili ukanuniwa yule mke mwingine, sasa akapoa kabisa kipindi kile, lakini tunaona siku za hivi karibuni ameibuka. Sasa Mama Dangote amekuwa akimjibu, yeye amemjibu kwa picha tu. Kuna posti moja aliposti Mama Dangote, Diamond Platnumz alikuwa anakunywa lile Pepsi, anacheka kweli kweli, Mama Dangote amemcheka. Nyingine akasema kwamba hatuna habari, anajitaga Dr. Sandra, akasema Dr. Sandra sina habari, yani hana habari naye na hataki hata kumpa ile airtime ya kuweza kumjibu sana nini, lakini mwisho siku vichambo vinaendelea, na kama ambavyo unajua yeye Mama Dangote ana timu, kuna kina Juma Lokole, kuna kina nani, wakisema kuamka kuchamba watachamba kweli kweli, na mwisho wa siku sijui tu itakuwaje. Kuna mtu mmoja alienda kucomment kwenye post ya huyu dada ambaye amekuwa akimchamba Mama Dangote mke mwenzie, akamwambia kwamba juzi kati nimekuona kwenye bajaji umejibana kweli kweli, balaa, tafuta hela wewe, acha kufuatilia mwanamke mwenzio ambaye tayari ameshakuwa na maisha. Huyu mtu alijaribu kucomment pale, watu wakaenda kumshambulia, wengine wakawa wanampongeza, wakasema ni kweli, unajua huu ni muda wa wanawake kupalangana, mtafute pesa, eti wewe unaenda kuchambana na mke mwenzie, afu mwanaume mwenyewe hana habari na wewe. Jui watu wanasema tu kwamba eti ni timu Mama Dangote ametumwa tu kuja kujikomentisha pale kwamba juzi kati nimekuona kwenye bajaji umejibana balaa, acha tafuta pesa, unakaa unachambana na mtu ambaye tayari Kichwa kutafuta hela, hela zinakuja zimemfuata, kijana wake anamtafutia. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana, nikasema si mbaya nije hapa tupige story mbili tatu na wewe tuweze kuambiana kwa hichi ambacho kinaendelea kwa mama wa star huyu, mama mtu mzima. Mambo kama haya watu wanasema na kitoto yanakuwa yanatokea. Wewe una lipi la kumshauri mama Dangote? Una lipi la kumshauri yule mke mwenzie? Kwa sababu bwana kama hana habari hivi, kule alishafungiwa kule Madale, anapewa vitu vizito vizito, na Uncle Shamte ameshasema kumwacha mama Dangote labda Mwenyezi Mungu awatenganishe, lakini ni ngumu sana kuachana na mama Dangote. Kwa hiyo watu ambao wamekuwa wakipiga madongo, wakitamani waachane, wakisubiri vitu kama hivyo vitokee, unaambiwa badani aslan havitotokea. Kwa hiyo da, mambo ni mengi, lakini ndio vile muda hautoshi. Tupia comment yako alafu mimi nitapita nayo. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, lakini naendelea kukusii, corona ni hatari, corona ni janga. Jamani, jilinde, uwalinde wengine. Tuendelee ku stay at home, tuendelee ku stay safe, tuweze kunawa mikono yetu na vitakasa mikono kama vile sanitizer. Lakini pia ndugu yangu tu, kama ukikosa sanitizer unaweza kunawa mara kwa mara kwa maji tiririka, maji safi na sabuni, si maji yaliyotuama, ili kuweza kujiweka sawa katika afya zetu na kuendelea kujikinga na corona. Asante sana, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.